Vipi?
Bwana, mambo safi, tunamshukuru Mungu, tumetoka KMC, tunamshukuru Mungu kwa ushindi tuliopata magoli mawili.
Bashasha la ushindi au la pointi tatu?
Sisi kikubwa ni pointi tatu, kutokana sasa hivi ushindi kwetu ni lazima na pointi tatu kwetu ni lazima, na ndio maana tunavyokuja hapa kwa ajili ya matarajio kuchukua pointi tatu. Hilo ndio kusudio letu. Kutokana na siku zote unapopambana lazima utafute ubingwa, na huu ndio ubingwa wenyewe ambaye tunautafuta siku za mbele.
Kipindi cha kwanza tunaona Singida walicheza kwa kuwaheshimu sana Young Africa, lakini kipindi cha pili ni kama wakazidisha umakini baada ya sabu zilizokuwa zimefanyika. Ni kitu gani ambacho unaona hakikuwa sahihi kwa upande wa Young Africa?
Kipindi cha pili kusema ukweli, kwanza mimi naamini wachezaji wetu watakuwa kidogo wanakaa uchovu fulani kwa ile siku njema ambayo ilimpendeza Mungu siku ya jana. Maana walianza jana kwa mkia, walianza juzi kwa mkia jana. Kwa hiyo naamini hata wao nao kidogo kutokana walikuwa wanampongeza kijana wetu, ndugu yetu Stephane Aziz Ki. Naamini labda uchovu kidogo ulikuwa unawasumbua, lakini naamini kikubwa tunamshukuru Mungu kupata pointi tatu. Kutokana hata Mzize alikuwa ameshachoka kipindi cha mwisho, alikuwa anajiforce kwa namna moja ama nyingine. Mimi nawashauri tu katika uongozi wa Yanga, kipindi ambacho unapoona mchezaji amechoka, basi wajaribu kutengeneza mipango mingine tofauti, kutokana na tusije kutengeneza mashambulizi yasiyokuwa na sababu ya msingi.
Young Africa sasa hivi imekuwa ikishinda, lakini kutoka na clean sheet imekuwa ni kama ni swala la mzigo kwao. Kwa upande wako wewe kama shabiki unalionaje hili swala?
Hilo swala kwetu sisi kidogo inakuwa ni changamoto, umeona, lakini hatuna jinsi kutokana uongozi ndio kila kitu. Kwa hiyo sisi kikubwa tunaangalia viongozi kitu gani wanachokifanya. Na sisi kama washabiki kutokana tunachukua pointi tatu na turudi nyumbani kwa ushindi, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kutokana kuna wengine naamini wao kama wao Singida, naamini leo wamekosa pointi tatu, kwa hiyo wanarudi nyumbani kwa maumivu. Je, Mungu anapokupa lazima umshukuru Mungu. Kidogo kikubwa lazima umtangulize Mungu kwanza.
Jonathan Sowah jina lake toka ameanza tu siku ya kwanza kazini akafunga hili goli lake la tatu. Sasa unaongeleaje uwezo wa striker huyu ambaye yuko pale Singida Black Stars?
Yule mtoto sio striker mzuri kusema kwa kumsifia kivile, yani mimi siwezi kumpa hata 2%, siwezi kumpa. Ila ni bahati mbaya tu imejitokeza kutokana na umakini wa mabeki wetu, lakini ni goli la kawaida sana ambaye kwa mshtuko halina, kama ni ndoa ambaye ameoa bibi kizee kabisa. Hana maadili.
Mechi inayofuata baada ya kuwa nyumbani hapa, mnatoka mnaenda kucheza na Mashujaa, mnawafuata Kigoma, na Mashujaa hao hawana matokeo mazuri, mfululizo wa matokeo yao imekuwa ni draw, kupoteza. Kwa nyewe Young Africa utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mashujaa sio kusema ni timu ndogo, ni timu kubwa, ni kikubwa umakini wa Yanga Africa. Uongozi wa Yanga Africa wajipange, wasiamini kuwa ile ni timu ndogo basi wakaichukulia ina udogo wake pia. Kikubwa ni pointi tatu. Naona tukaenda kule Tabora basi jinsi gani tuweze kuchukua pointi zetu tatu turudi nazo nyumbani. Hilo ndio jambo ambalo tunalopenda sisi. Kikubwa ni pointi tatu. Tusidharau timu yoyote, iwe kubwa iwe ndogo. Kwetu tuikamie kwa ajili ya kuchukua pointi tatu.
Mbinu za kocha wa sasa unaziona zikifanya kazi au bado taswira yako inamuona kocha yule aliondoka?
Kocha siku zote kocha ni kocha. Sawa, eh? Ukisema unamdharau bado na yeye ana miundombinu yake. Timu ameingia katika mfumo wa muda mfupi, ni bado hajaizoea sana timu ya Yanga Africa. Mimi naamini ni kocha mzuri, atatufanyia mazuri. Hata waliopita walikuwa wazuri kama yeye. Kwa hiyo kila kocha anaokuja kuifundisha Yanga, hata akiwa amefundisha siku moja, kwetu sisi ana thamani kubwa sana katika timu yetu ya Yanga Africa.
Kwa michezo hii ambayo imechezwa mpaka sasa, duru la pili, top striker jina lake linasoma pale juu ni Clement Mzize. Wenyewe mnasema ni dhahabu ambayo mnasubiri kuiyeyusha. Ni furaha kiasi gani kwa wana Young Africa?
Kwanza ukitaja hiyo namba ni namba ambayo isiyotabirika, ni namba ambayo haigawanyiki hiyo unajua. Na siku zote Clement Mzize yule mtoto, Mungu ampe uwezo wake, ampe nguvu, ampe uzima. Na ndio maana hata ukiangalia leo uchezaji aliokuwa amecheza, sawa, anahitaji kabisa kumpa mapokezi, sawa. Muda mwingine Clement Mzize anapambana kadri anavyoweza. Unajua mchezaji kumaliza dakika 90 alafu alikuwa ni bwana mdogo, ujue ni kitu kigumu sana, lakini kwa mapambano anayopambana, yani Yanga Africa, kwanza mimi nilikuwa naomba kabisa wamuongezee hata mshahara, mshahara unaompa ni mdogo sana yule mtoto.
Asante, mtake kila la heri michezo mingine.
Asante sana, nashukuru sana.